Unajua kiubwa sio kama ni kupatana. Nadhani imefika stage, unajua sisi we all grown ups, eh? Imefika time tumeona kwamba tushakuwa watu wazima, na kama vijana sasa hivi unaweza ukaangalia kila mtu anaweza akagundua makosa yake wapi alikosea, na mpaka imefika tumeweza kufanya kazi na naamini kwamba tumeona kwamba kila mmoja wetu ana nafasi fulani kwa mwenzie. Na ndio maana tumeweza kukutana tena na kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Kikubwa mi na Platnumz tulikutana toka Jumapili. Tale alinipigia simu akaniambia, bwana, tukeshe leo studio. Lakini hakuniambia exactly tukeshe na nani au na issue gani. Then baadaye ndo akaniambia kuna kazi hivi hivi na Mondi. Mimi nikachukulia Tale utani, labda ana issue nyingine, kwa sababu brother Tale ni mtu wa mipango mingi sana, ni mtu wa connection nyingi. Sasa you never know, labda kuna issue gani ananitia na nini. Mimi nikatoka zangu nini nikaenda tu studio. Then kweli nikamwona kaja kweli Diamond kaja pale studio huko na kule, yeah, tukafanya kazi. Unajua mimi binafsi ningependa au ningeomba, yani hivi vitu naomba nisiviongelee maana vilishapita. Unajua once tunaamua kwenda mbele na we buried our past, kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu sana kuviongelea. Ni vitu ambavyo vilisikika hata wakaviongelea kiupande mmoja au mwingine, viliniumiza hata psychologically na vitu vingine kama hivyo, vili affect hata uwezo wangu wa kazi. Lakini nimeweza kumanage kuendelea kuwepo Manecky kama Manecky na AM Records, na right now we're back together working na vitu vingine kama hivyo. Kuna vitu vingi sana tulikuwa tunaviongea kama Mondi, sababu alikuwa ni mtu wangu karibu ambaye tuna share hata studio time muda mwingi, tuko pamoja tunafanya kazi za hapa na pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tukivizungumza. Hata leo hii naweza nikaona naona yuko kwenye hizi MTV Awards ni nini, ni vitu ambavyo hata alikuwa ananiambiaga like Manecky next year ni hivi na hivi, lakini ndio hivyo bwana, issues zikatokea, tukawa tuko apart for hiyo time yote. Yeah. Project bado inaendelea kwa sababu kwanza ni kati ya wasanii ambao nasemaga ni wasumbufu, lakini sio wasumbufu. Unajua mnapotaka kufanya kitu kizuri lazima muumize kichwa sana. Mtasikiliza, mtafumua mix, mtabadilisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani project itakapokamilika nyingine zitafuata nyingi tu za kutosha.
Okay, chochote cha kumalizia kwa mashabiki wako?
Yes. Kikubwa ni support tu na vitu vingine kama hizi social medias na social networks ambazo tunatumia, tujaribu kuzitumia vizuri, kwa sababu nadhani kuna vitu vingi vinatokea na vinazidi kuendelea. Ni watu tu muda mwingine kutokuwa na uelewa wa jambo lenyewe. Wengine huwa wanaweza kalikutia jambo juu juu, akalidakia, wakalikuza, wakafanya vitu vingine ambavyo vinakuwa sio vizuri. Kikubwa ni kwamba tuviheshimu, tuvitumie vizuri kwa ajili ya maendeleo yetu na ya taifa letu.